Amri ya Mungu. Wanasema alibadatu, ibada ismu jamia, ni jina ambalo limekusanya mambo mengi sana, lakini huwa kullu shay'in ya'maluhu al-insan, ni kila jambo analofanya mwanadamu, yabtaghi bihi ridha Allah, anatafuta kwenye jambo hilo radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni ibada. Lakini pia ibada ni zile haraka zote anazozifanya mwanadamu katika maisha yake. Kwa hiyo unaposema ibada katika Uislamu, ibada maana yake ni kila jambo ambalo unalolifanya katika maisha yako ukitaraji kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiswali ni ibada, ukilima ni ibada, au nakosea? Ukivua ni ibada, ukiemea ni ibada. Kila kile ambacho unachokifanya unapata radhi za Mwenyezi Mungu kwako ni ibada. Imekuja inakusanya mambo mengi sana. Ndio maana sisi tunasema yani Uislamu ni tofauti kidogo na dini zingine. Uislamu sio tunasema hivi kwamba dini ni utaratibu wa maisha anaofuata mwanadamu katika maisha yake yote. Ndio maana dini. Sio kama wanavyosema watu wa sekula kwamba dini eti dini ni uhusiano wa mtu na Mungu. Sio tafsiri hiyo. Dini ni nini? Dini ni uhusiano wa mtu na Mungu wake. Kwa hiyo Muislamu kazi yake yeye ili akutane na Mungu ni msikitini. Kwa hiyo Muislamu anakuwa kazi yake ni kuja msikitini, hana kazi nyingine. Sasa sio maana sahihi ya Uislamu. Maana sahihi ya Uislamu ya neno dini ni kwamba dini ni utaratibu wa maisha unaoyagusa maeneo yote, vipengele vyote vya maisha ya mwanadamu kwenye maisha yake. Kwa hiyo toka unapoamka mpaka unaporudi kuja kulala, yale unayoyatenda ndio dini. Kwa hiyo ni pamoja na kuswali, lakini pamoja na kufanya kazi, pamoja kila kitu. Ukichagua mengine